Achilie. Migori County oye! Wapi nduru ya Migori County na Suna East?
Haya, Likoni oye! Likoni oye! Vijana oye! Vijana tibim! Vijana tialala! Mimi kwa majina vile mmeambiwa ni Junet Mohamed, na mimi nimekuja hapa Likoni na baba na Gavana Hassan Ali Joho. Tumekuja hapa kwa mambo ya BBI, na niko na nakala hapa ya BBI ambaye nimesoma, ambaye nimeona iko na manufaa kubwa sana katika wananchi wa Kenya. Juzi nilikutana na Mama Aisha Jumwa huko bungeni, nikampatia nakala ya BBI, nikasema usipinge, ni nzuri tafadhali. Akaniambia anataka nakala ambayo imeandikwa Kiswahili, aelewe Kiingereza. Sasa nimetengeneza ya Kiswahili, nataka kumpelekea siku ya Jumatatu, Mungu akikubali. Jambo la pili ya kwamba kwa sababu ya muda, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama chama ya ODM, sisi kama chama ya ODM ni chama ambaye ni ya kitaifa, chama ambaye inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga na naibu wake akiwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na naibu mwingine akiwa gavana Wycliffe Oparanya huko Kakamega. Sasa mimi nashangaa ya kwamba Gavana Joho anataka kuwa rais ya Kenya na ameapply katika chama ya ODM, na kuna wengine ambaye wanataka kurudisha gavana aende chini kwa chama zingine. Huyu gavana kupitia chama ya ODM na akitembea na Baba Raila Amolo Odinga amejulikana katika taifa ya Kenya nzima. Sasa huyu gavana akisimama na mimi huko Migori sasa hivi kama gavana atanishinda, niko na hakika, kwa sababu watu huko wanampenda sana kwa sababu ya OD. Sasa hata yeye anajua ya kwamba anaweza kuwa rais kupitia chama ya ODM. Akisimama na chama zingine kama ya Chura, anajua kuna pale atafika, anajua yeye mwenyewe. Sasa sisi juzi nimeona wengine kama wanalia huko Nairobi, ambayo wanasema wanataka baba ya endorse hawa kama president. Na sisi tukasema hatuwezi kuendorse mtu yoyote kwa sababu bado hatujamalizana na baba. Tukimalizana na baba tuko na Hassan Ali Joho, tukimalizana na Joho tuko na Oparanya, na baada hiyo ni mimi Junet Mohamed. Ratiba ni ndefu bwana. Watu wachukue line nyuma, tuko line ni ndefu. Huwezi kuruka line. Kama mimi ndio niko namba 5, utakuwaje wewe unakuja hapa mbele? Ratiba imepangana. Kwanza baba, ya pili Hassan Ali Joho, ya tatu Oparanya, ya nne Junet Mohamed, ya tano Mishi Mboko. Ndio tutafikiria watu wengine, ndio watu watakuja hapa nyuma. Kweli au sio kweli? Nimesikia ati wanasema ati oh, tuliandikishana ati baba asimame safari moja awachie mwingine. Hiyo ilikuwa vitu ambaye ilikuwa inahusiana na uchaguzi ya 2017 ambaye baba akishinda achaguliwe kama president, ndio tunaweza zungumuza kama anaweza wachia Joho ama wachie mwingine. Wale watu wajipange na hizo chama zao ndogo ndogo hizo hizo. Chama cha ODM iko na wenyewe. Chama ya ODM iko na watu ambayo wameongoza kwa hali ya juu, wakianza na baba, watu wana Joho, Oparanya, wengine kama mimi hapa chini. Jambo la mwisho ni ya kwamba hapa Pwani kuna wabunge wa nguvu sana kama Mishi Mboko. Mimi nikiwa kama whip, kama kiranja ya bunge, saa ile hoja kali imekuja bungeni, lazima niangalie nyuma, niangalie kama Mishi amekaa. Kama Mishi hayuko, naongea na speaker nasema airisha hii hoja mpaka kesho. Kumbe yeye hajui sijaona Mishi hapo. Ya pili ni tuko na chairman wetu hapa ya Public Investment Committee, Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasir. Wale ndio wabunge ambaye mimi nategemea ndani ya bunge kama kiranja. Kama wale hawako, hoja paka ahirishwe paka siku ya pili. Kwa kumalizia, sisi bado safari ya Kanaani. Sisi bado tuko katika safari ya nini? Tuko katika safari ya kitu. Wacha nimalizie kwa kusema ya kwamba Hii serikali ya Jubilee, nimeona jana kama hii corona imekuja. Hey.
Yeah.
Haya, mimi namaliza kwa kusema hivi. Tangu tuingie kwa handshake, bado sijaambia serikali ya Jubilee maneno. Leo nataka kuambia hao kidogo ya kwamba nimeona kama vaccine imekuja, vaccine ya corona. Mimi naambia Jubilee waanze hiyo vaccine na watu maskini, wasije wakajidunga wenyewe, waanze kudunga sijui mawaziri, waanze kudunga ma MPs, wasaidie wale ambaye hawajiwezi, wale ambaye hawezi wakajiweza, waanze na Ruto. Mumekataa? Mumekataa? Haya, mwambie hawa warudishe hiyo pale wametoa. Wananchi wamekataa. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Hawa wanataka kuleta shida. Vijana oye! Vijana oye! Naona wananchi wamekataa mambo ya vaccine. Mumekataa? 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 Na curfew itolewe mara moja. Umesikia hiyo? Watu wamechoka, hawafanyi biashara. Serikali imeweka curfew ambayo imeharibu biashara za watu. Tunataka Uhuru Kenyatta atoe hii curfew mara moja. Wangapi wanakubaliana na mimi? Haya, asanteni sana. Mungu awabariki, tutarudi tena. Oh, nikisema ODM mseme tuko tayari. ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bado. Bado sana. Bado.
Che.
Bado sana. Bado. Bado sana. Bado. Haya jamani, na mimi wacha niongee machache kidogo.
Che.
Na Mheshimiwa Junet, hii imekuwa ni ishara tuambie serikali, kabla ile vaksini haijaletwa kuwapatia watu wetu, lazima kuwe na utaratibu wa kina.
Che.
Lazima wao kwanza wadungwe, tuone survival yao, tuone kama wako sawa, tuone kama haina madhara, tuone kama haitatusumbua sisi kama Wakenya, kwa sababu katika mitandao na katika grapevine information tunasikia maneno mengi sana, na Wakenya tumeingia uoga, tumeingia shaka. Kwa hivyo lazima serikali iweke mikakati ya kuita.